Kwingineko, mtazamaji, mwanaharakati wa mazingira Hillary Kiplagat amewataka vijana kujihusisha zaidi na juhudi za kuhifadhi mazingira kwa faida ya vizazi vya kesho. Kiplagat alisema hayo muda mchache baada ya kukamilisha jaribio lake la kupanda miche 24,000 chini ya saa 24 alikofanikiwa kupanda miche 23,326. Sasa Kiplagat atakuwa anangoja kuratibiwa kwa rekodi hiyo na kitabu cha rekodi za dunia, yani Guinness, baada ya ukaguzi, kwani nambari hiyo iko juu ya rekodi ya dunia ya sasa ya miche 23,060 inayoshikiliwa na raia wa Canada Antoine Moses.
Dakika chache kabla ya saa 5 kamili asubuhi, Hillary Kiplagat alipanda mche wake wa mwisho. Hii ni licha ya umati kumpa motisha na kumshawishi aendelee, kwani alikuwa bado na dakika kadhaa. Kiplagat alionekana kulemewa na uchovu.
Vile nilifika asubuhi, mambo ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa nimechoka na pia kukula ndio sikuwa na hizi kukula sana. But nashukuru Mungu nimeweza kufikisha mahali nimefika.
Kwa wastani, Kiplagat alipanda miche 972 kwa saa.
Na mambo ilikuwa na changamoto kidogo kwa sababu tuko na terrain ya vile shamba inakaa na pia kuna changamoto pia ya jua na baridi jioni.
Na alijikaza kweli. Sisi tulikuwa kando tukipea morale, tukifuata yeye akipanda mlima akiteremka kwa mabonde.
Mwanamazingira huyo alifichua kuwa alikuwa na mazungumzo na mshikilizi wa rekodi ya dunia ya sasa Antoine Moses, raia wa Canada, aliyepanda miche 23,060 Julai mwaka wa 2021.
Akaniambia kwamba ananitakia mema.
Na KFS na wale wengine wametuambia amepitisha ile ya mwenzake wa kutoka Canada, lakini lazima ifanye the scientific work which we need to wait for the results ndio tujue kama kweli ni namna hiyo. Lakini hata hivyo nachukua nafasi hii nimwambie hongera.
Na sasa Kiplagat anawaomba vijana wenzake kujiunga na juhudi za kuhifadhi mazingira. Steve Keter, NTV, ikiwa kaunti ya Elgeyo Marakwet.